Kesi Kinyamwezi sana Arusha, washikaji zangu wachuga hapo, mwanenu kabisa Konde Boy Harmonize mjeshi alikuwepo mitaa hiyo weekend hii hapa, na miongoni mwa vitu ambavyo vimewastua watu wengi, Harmonize alikuwa akiwa da anasema analewa afu anafunguka yale mambo ambayo alikuwa anayafunguka, na of course ulikuwa unayapata kupitia Ofair hapa Bongo.
Okay. Ah, jesh. Hakika.
Sasa akaenda kule kakutana na cha Arusha, kivumbi kikaanza hapo. Konde Boy bwana, last time unakumbuka alikuwa ameshika simu yake afu kwenye wallpaper yake alikuwa ameweka picha ya Hamisa Mobeto.
Ndio, ndio.
Watu wakawa wanasema bwana Hamisa Mobeto mbona kama na Konde huwa vinaenda hivi na hivi. At that time pia mpenzi wake Hamisa Mobeto akawa ametua Bongo, watu wakaona Hamisa akaona bwana usiniletee noma. Mimi sasa hivi mwamba katua, unataka uniharibie.
I'm taken.
Baada ya mwamba kupinduka, bwana Konde Arusha kafunguka akasema kwamba yuko serious, anampenda Hamisa Mobeto. Msije mkasema oh Lichi anadanganya, msikie Konde mwenyewe akifunguka.
Ndio huyu hapa.
This platform to tell you guys how I love Hamisa Mobeto. I mean, hold on. This is serious though. I love her so much.
Badamu batamwagika.
Ila Konde
Badamu batamwagika, batamwagika.
Hamisa Mobeto amependwa na Konde.
Ah.
Na mnamjua Konde akitaka lake.
Anakonda yuko serious.
Akianza hivi kwenye stage.
Yuko vizuri. Jana Kimakonde yuko vizuri. Usiongeze jambo lolote wala usiendelea mbele.
Ambacho nimekiwaza. Ujue leo ni birthday ya Diamond Platnumz.
Oh yeah.
Leo ni birthday ya Diamond Platnumz, amezaliwa tarehe 2 Oktoba.
Happy birthday to him jamani. Oh. Kumbe, je, nitafute wimbo basi hapa Diamond. Hebu ukiwa unaendelea.
Nikakumbuka pia Diamond Platnumz ujue na Hamisa ni wamezaa.
Ni wazazi.
Harmonize alikuwaga ni msanii wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo Konde anaposema anamtaka Hamisa, maana yake anamtaka mzazi wa aliyekuwa bosi wake. Kiutanzania hili swala kweli linafaa kuzungumzika.
Diamond na Harmonize ni mtu na kakake.
Lebla zake kweli.
Wamezaliwa tumbo moja.
Kwenye undugu wale Konde lazima aheshimu utaratibu.
Hapana. Hawajazaliwa tumbo moja.
Hata kama heshima sisi wa Tanzania sisi ni wa Tanzania.
Hakuna. Ipi? Ipi babu?
Kuna maadili yetu.
Speaking of money, oh my God.
Watanzania tuna maadili yetu.
Hello.
Umeelewa bwana?
Hello.
Kama nakumbukumbu vizuri, leo nimesema ni birthday ya Diamond Platnumz kwa sababu nakumbuka Harmonize wakati yupo Wasafi, aliwahi kudanganya ya kusema kama alivyofanyaga Belle 9 vile.
Twende bwana wewe.
Harmonize naye alidanganyaga umma, alisema yeye na yeye amezaliwa siku moja na Diamond. Kwa hiyo birthday zilikuwa zinafanana. Kwa Chibu siku ya birthday yake wakawa wanapiga back to back zote mbili. Lakini sasa hivi alivyoondoka akatajaga tarehe yake ya uhalali. Sasa hivi tena jamani, Konde anamtaka Hamisa. Hamisa alikuwa mke wa bosi wake alikuwa.
Sio mtu na kakake wale. Bosi. Is boss. Which is boss? Where boss?
Harmonize, oe, Diamond ana maana sana kwenye maisha ya Konde.
Ndio, hakuna shida, lakini kusema undugu kwamba mimi siwezi kutembea na fulani kwa sababu tulikuwa sisi tuko close, tumekufanya kazi. Hatuna undugu wa damu. Basi imeisha.
Jamani.
Hamisa akisema kweli anampenda Harmonize, kwa hiyo Harmonize asema kwa sababu yule alikuwa ni bosi wangu, nilikuwa jamani, sikaamua kumpenda.
Na Hamisa kwa nini aseme? Hapana.
Vipi?
Kusema za ukweli Konde kwenye hilo Konde Boy.
Bwana unanichelewesha.
Kwenye hilo Konde bwana mimi sitaki. Kusema za ukweli sitaki.
Kama nani? Kama nani? Kama nani?
Konde mi familia mwanangu, Konde gang nafika pale Kinyamwezi au vipi bwana? Kwa heshima ya kile ambacho Diamond Platnumz amefanya kwenye maisha ya Konde Boy, hatakiwi kuja kuonekana labda a date na mwanamke ambaye alikuwa na Diamond.
Usianze kutia heshima. Usipangie watu maisha bwana wewe. Wewe vipi bwana wewe?
Au vipi? Unakumbuka kuna kipindi Harmonize alikuwa anasema Diamond kama baba yake.
Yule ni kama ex wake. Yule ni kama ex wake, ni ex wa Diamond.
Konde alikuwa anasema Diamond ni kama baba yake. Kwa nini ukatoke na mke alikuwa baba yako?
Ulioana. Ndoa gani uliona wewe?
Tena Hamisa katika hili utakuwa umejikosea heshima sana kusema za ukweli na we.
Na since sasa hivi si Hamisa yuko na mtu wake, kwa hiyo tuseme kwamba haitotokea, lakini angekuwa hana mtu alafu kama kweli wame fall in love.
Alafu Konde kwa nini aongea wakati mtu ameshatambulisha kabisa kwamba yuko kwenye mahusiano?
Hawajali rorose.
Kwa hiyo upo upande wa Konde.
Hakuna kujali rorose.
Wewe upo upande wa Konde.
Fresh tu.
Jeshi, jeshi, jeshi nimekuita mara tatu Konde. Leo birthday ya Diamond kwanza piga ngoma ya Diamond. Alafu Diamond sana ngoma yake ya birthday ile, usije ukapiga ngoma ya Harmonize ya birthday ukachanganya mafaili hapa.